Somo letu bado tunaendelea nalo la kutikiswa kwa misingi, ambapo tumepita katika hatua kadha kadha, tukaona mambo kadha wa kadha. Jana tukawa tunaangalia kwa nini tunatikiswa, na tukaona yale makusudio ya Mungu, sababu zake. Sio zote nimeweza kuzisema kwa sababu ya muda hauruhusu. Yale machache ambayo nimeweza kuyatoa yatatusaidia katika kuelewa. Kwa hiyo tuliona kwa nini tunatikiswa, makusudio ya Mungu ni nini, na kwa jinsi hiyo anatazamia kuona matunda katika hayo ambayo anayosema nasi tangu tumeanza. La pili, tukaona kutikiswa kunatafuta nini kwetu. Pia tukaona kile ambacho kinatafutwa ndani. Tuliangalia vitu kadha kadha jana jioni tena, tukaona katika yale ambayo yamesababisha mpaka mtikisiko huu uweze kufanywa, kwamba anaitikisa dunia, lakini at the same time anaweka mtikiso wake katika kanisa ili kanisa liweze kukaa vizuri. Kutoka katika ule mtazamo ambaye tumekuwa nao na kuweza kuingia katika mtazamo ambao ni wa kwake, kwa sababu katika mtazamo wake ndiko mahali atakavyoweza kutuongoza na kutufikisha mahali ambapo hata ikitokea siku hiyo imefika, basi na mimi niweze kwenda kwa salama. Tuliona kwamba tunatikiswa kwa sababu tunatakiwa kusogezwa karibu na yeye, ndiyo kusudi lake. Tuliona jinsi ambavyo watu tumeokolewa, lakini bado Mungu anatutamani, anataka. Ni kama vile umeolewa ama ni mume ameoa mke, alafu mke ameolewa ama mume ameoa, lakini anatafuta kuwa karibu na mke wake na hamuoni mke wake. Kila siku mke yuko busy, yuko busy, yuko busy. Pia hana muda na mume wake na mambo mengineyo. Sasa kutokuwa na ukaribu kunasababisha ushirika. Nikisema ushirika, sio ushirika wa fellowship. Ushirika wetu sisi na Mungu unaitwa communion. Yaani ni ushirika ambao umebeba ukaribu wa kukaa pamoja. Fellowship, tunaweza tuka fellowship sasa hivi tukala chakula, hiyo ni fellowship. Tukikaa pamoja tukala chakula ni fellowship, lakini baada ya chakula nini kinafanyika? Watu wanatawanyika. Tuna fellowship pamoja katika ibada, lakini ibada ikiisha nini kinafanyika? Watu wanaenda zao. Lakini hiyo fellowship, sorry, hiyo ushirika ambao unatakiwa kuwepo kati ya mtu na Mungu wake ndiyo communion, kwamba sio wa kuachana, ni kwamba mnaambatana, manake mnakuwa watu wanaoambatana. Na kuambatana, hatuwezi kutembea na Mungu tusipoambatana naye. Tutafika mahali tutaachana. Kwa hiyo tumeona kwamba hicho ndio kimekuwa matamanio yake. Tumekuwa na fellowship na yeye, lakini hatukuwa na communion naye. Kwa hiyo ile fellowship ilikuwa inatuwekea sisi vipindi vya kuwa na yeye, wakati wa kuwa na yeye, muda wa kuwa na yeye. Kumbe kila wakati natakiwa niwe naye, kwamba hapo hakuna kuachana, ni mimi na yeye na yeye na mimi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tukizungumza kwamba anataka kutusogeza karibu na yeye, ni ukaribu huu alikuwa anautafuta aweze kuwa na sisi ama na mimi. Tukaona ya pili ni ili tuingizwe katika ulimwengu wa neno, kwamba neno linakaa ndani ya mtu kwa sababu mtu amekuwa na hiyo communion, ameambatana na Bwana. Sasa ninapoambatana naye ndipo neno lake laweza kukaa na kudumu ndani yangu. Kama hakuna kuambatana, neno litakaa kwa sura ya vuli ama rasharasha, lakini sio katika ule ujazo ambao unaweza ukajaa ndani yangu kwa wingi. Akisema neno lake likae ndani yangu kwa wingi, sio nilikariri na kuliweka kwenye akili alafu mimi nasoma maandiko kama vile maji yanatiririka. Hiyo hainisaidii kitu. Neno lake kukaa kwa wingi ndani yake ni kwamba neno linishibe na mimi nilishibe. Nilifundisha hata kwenye kile kitabu cha kwanza, Mungu anapatikana wapi? Hicho ndio Mungu alinifundisha. Akasema wakati huo nikiandika hicho kitabu, akasema neno lina ufahamu, lina masikio, lina macho, kwa sababu lile neno ni uhai. Neno hilo ni mimi. Na jana tuliona, nafikiri ni asubuhi, neno hilo ni uhai. Sasa kama neno ni uhai, ina maana linamfahamu mtu. Kwa hiyo mimi siwezi kujidanganya kwamba neno limekaa ndani yangu wakati neno linanifahamu mimi na linanijua mimi katika uhai wake, kwamba mimi siko, alijakaa ndani yangu kwa wingi, kwamba liko katika vipindi. Sasa hili kwamba kutikiswa kuko kwetu ama kunafanyika kwetu ili mimi niweze kuingizwa kwenye ulimwengu wa neno, ni kwa sababu tuingie kwenye ushirika wa kujuana na neno. Neno linijue na mimi nilijue, sio kulijua kwa namna ya naweza nikalisoma, najua Yohana 1:3 mpaka mstari fulani iko mahali fulani na inasema hivi. Sio hivyo, hiyo ni kukariri. Nimelifahamu neno katika ufahamu na akili, lakini ufahamu wa kulifahamu ama kulijua neno kwa sura hii ni kwamba neno linapokaa ndani yangu, ninaliwezesha lile neno kuingia kwenye utendaji wake, kwa sababu Yesu anapofanya kazi ama anapotenda ndani yetu, ni lile neno lake ndio huwa linatenda, na aliwezi kutenda linakataa kutenda, maana linatenda kwa wale wanao urafiki, wana urafiki kwa sababu wanajuana. Anajua tu kama Helena anakujaga kwangu wakati fulani, anakujaga kwangu wakati fulani. Akisikia tu Helena anagonga, anajua huyu sasa ana shida zake, ndio maana ananitaka. Lakini hatuna urafiki, hatuna ushirika. Huo communion unaosema, hatuna ushirika, hatuambatani. Kuambatana ni kwamba neno likae ndani yangu, niliishi lile neno. Sasa watu tuliookoka hatuliishi neno, na kwa sababu hatuliishi neno, hatuna urafiki na neno, na kwa sababu hatuna urafiki na neno, neno haliwezi kutenda kama linavyotakiwa ama lilivyokusudiwa kutenda kwetu ama kwangu, kwa sababu mlango wangu juu ya neno ili liweze kutenda sijaufungua wote, nimeufungua kwa nusu nusu. Nitatoa mfano huu. Mimi niko na Glory. Mimi nasema Glory rafiki yangu, watu wananiona Glory rafiki yangu. Glory anasema Helena ni rafiki yangu. Lakini nani anayethibitisha ya kwamba sisi ni marafiki? Ni mioyo yetu. Kwa sababu gani? Ni kwa kadiri ya kiwango nitakachofungua moyo wangu kwake Glory. Kwa hiyo shahidi wa urafiki wetu ni mioyo. Kwa hiyo tunaweza kwa nje watu wakaona hawa watu ni marafiki, lakini moyo wangu unatambua kwamba hatuna urafiki huo unaodhaniwa ya kwamba sisi ni marafiki. Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu unanishuhudia. Kwa nini? Kwa sababu nimeweka mipaka kwamba Glory hapa hawezi vuka. Kwa hiyo hata ninapozungumza naye, ninapomweleza vitu vyangu, yeye ataona kwamba huo ndio moyo wangu, lakini sio moyo wangu, kwa sababu kuna ambavyo nimevihifadhi, sitaki ajue. Sasa hapo ina maana hakuna urafiki, hakuna ushirika, hakuna communion. Tunaweza tukawa pamoja tuka fellowship, tukaenda hotelini tukala, tukakaa chini tukazungumza, na macho ya nje ya watu wakaona sasa watu wanapendana kweli, yaani kila wakati tukiona wako pamoja, lakini shahidi ni moyo. Kwa hiyo moyo wangu ninapobana vitu vingine ndiyo kizuizi sasa Cha glory kuvuka mipaka ya mahali ambapo niliyoweka mpaka mimi, akapenda zaidi ndani kufanya yale ambaye angeweza kufanya kwangu endapo nimepata shida ama endapo nimemhitaji. Kwa nini hawezi kuyatendea? Hawezi kuja kufanya hayo kwa sababu mimi nimefunga ule mlango. Mimi nimefungua mlango katika kiwango fulani, nikasema hapa panatosha, siwezi fungua upana zaidi. Sasa sisi tuliookoka tunarudishwa kwenye ulimwengu wa neno kwa sababu hatujafungua mlango wetu kwake neno, ili neno aweze kuwa huru na sisi. Wakati tutakapofungua ama mtu akishafungua mlango wake wote kwa neno, neno huanza kutenda kazi yake, kwa sababu limewekwa neno. Yani hii ni system ambayo imeshatengenezwa, ilijengwa, iliwekwa, kwamba sio kila siku kama Mungu atakuwa anasema wewe malaika nenda. Hayo ni system ambayo teknolojia inaiona inafanya hiyo sasa, kwamba kuna system ambayo wewe ukienda unaona mlango, unaona mlango, unaona mlango, lakini ukifika pale hautauruhusu ule mlango, ila mlango una sense ya kwamba kuna mtu hapa, wenyewe unajifungua. Ukienda kwenye ofisi, ukienda kwa mjini, ukienda wapi, hiyo milango hiyo mnaifahamu. Ndio kitu tunachozungumzia katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo kuna sensa ambayo iko ndani ya neno, imewekwa ndani ya neno. Ile sensa ina sense. Kwa hiyo mimi siwezi kudanganya kwa sababu yenyewe na ufahamu, yenyewe najua kwamba Helena amenifungulia mipaka hii. Kwa hiyo mimi siwezi kuvuka zaidi ya hapo, kwa sababu kwanza hata hicho anachotaka nije sikijui. Kwa nini hajaufungua moyo wake kwangu kwa sura hiyo ama kwa jinsi hiyo? Sasa kurejeshwa, kwa sababu mtu anaweza kauliza kashangaa, mbona tusoma neno? Ni kweli tumefundishwa, na mimi nafundisha na watumishi wanafundisha, tusome neno, tusome neno, tusome neno. Lakini hilo neno linapolisoma linaenda wapi ndani yangu na linaenda kufanya nini ndani yangu? Na wakati ninapolisoma lile neno, nimeufungua moyo wangu kwa kiwango gani juu ya hili neno, ili neno nalo lifungue moyo wake kwa kiwango hicho kwangu mimi. Kwa hiyo sasa mimi ninapofungua moyo wangu kwa kiwango chote kwa neno, neno hawezi kujizuilia kwangu, na yeye atajifungua, ataufungua moyo wake, atafunua. Sasa ndio pale utashangaa uelewa wako wa neno ama uelewa wako juu ya neno utaanza kubadilika, kwa sababu utalielewa neno kwa sura na kiwango chingine, na sio kama jinsi. Hata ukiniambia mimi nisome sura, kwa mfano tunaambiwa na nyinyi ni mashahidi, kwa sababu wengi tumetoka katika makanisa mengi na wengine bado tuko huko, na wengine tulifundisha tukiwa wachungaji, tukiwa watumishi, kwamba ili uweze kuthibitika kwamba umeokoka ama ili sijui nini, ili Mungu sio aweze vyovyote vile ambavyo yule mtumishi alikuwa akisema, lazima uwe unasoma sio chini ya sura moja kwa siku. Si nimeshaambiwa hivi? Na mimi nimeshaambiwa, na mimi nimeshasema kabla sijafundisha. Lakini akasema si hivyo, mbona wanasoma hizo sura na hakuna kitu kinafanyika? Kwa sababu neno halijajaa kwa wingi ndani yao. Kusoma sura, hata ukasoma sura 20 ukazikramu, ukikramu haiwezi kufanya kitu, lakini neno anatafuta ushirika, anatafuta communion, anatafuta ushirika ambao, anatafuta kupendwa, anatafuta kujaliwa, kwa sababu ni uhai ambao uko yaani hapo tukizungumza habari ya neno tunasema habari ya Yesu. Huwezi kumtenganisha Yesu na neno. Ukimtaka Yesu utampata kwenye neno, ukilitaka neno utalipata ndani ya Yesu. Sasa huwezi kusema kwamba neno nalisoma lakini Yesu hufuata kanuni zake. Kutokufuata, kutokuishi sawasawa na kanuni za Mungu ni udhihirisho tosha kwamba neno halikai kwa wingi ndani ya mtu, kwa sababu neno linapojaa kwa wingi ndani ya mtu, lile neno litakudirect kulingana na makusudio ya hilo neno, ambaye ni makusudio ya huyo Yesu ambaye wewe unaenda naye kama neno ama umepata kama neno. Kwa hiyo Yesu atakuongoza. Watu ndio Fika huko kwenye maboksi. Watu wanafikiria kwamba Yesu anafanya kazi kwa mtindo fulani. Ndio maana nikasema kwamba kuna watu shetani ndio anawadanganya watu, alafu yeye anakuja kama malaika wa nuru, anatenda, anasema ndani ya watu. Yesu Kristo ana Roho wake Mtakatifu ambaye amemwachilia kwetu. Roho Mungu anatenda. Roho Mungu akitenda, ni Yesu ametenda, kwa sababu yeye ndio mwakilishi wake hapa duniani. Alafu mtu hataki kuongozwa na Roho wa Mungu, ila anasema Yesu alifanya, Yesu alifanya. Yesu ana principles. Nimekupa Roho wa Mungu, nimekuachia Roho wa Mungu kama alivyotuambia kwenye Yohana, lakini mimi sina shida na Roho Mtakatifu, ila anasema Yesu amefanya. Huyo sio Yesu. Sikilize vizuri sana, huyo sio nani? Sio Yesu. La kwanza. La pili, neno ametupatia neno lake ambalo ndio limebeba kanuni. Wewe unafikiri taifa la Israeli hawakufika Kanaani kwa sababu gani? Hawakufika Kanaani kwa sababu walidharau lile neno, ile sheria. Kwao ni kwa sheria, kwetu ni neno. Sasa ile sheria waliokuwa wamepewa, ule ndio ulikuwa ni mwongozo wao wa kuongozwa na Yesu. Ndio maana wakati walipokuwa wanatembea, wakifika mahali wakaihalifu sheria, Yesu anasimama aende nao, kwa sababu husingeweza kumtenganisha. Ile wimbo alikuwa anaenda nayo akiwaongoza, ni yeye alikuwa anatembea nao, lakini kwa wao hapa duniani walikuwa lazima kanuni, sheria, amri, maagizo waendee kazi. Sasa huwezi sema kwamba mimi maagizo haya sifanyi, mimi amri sifanyi, mimi sheria sifanyi, mimi kanuni sifanyi. Alafu nasema Yesu huwa anasema nini? Yesu sio alifanya nini? Alipita wapi? Kama kwenye kanuni zake haupo, kwenye neno lake haupo, huo mlango ni upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anatumia mlango upi kuja kukaa na wewe na kukuelekeza? Na anakuelekezaje ukiwa nje? Kama wa taifa la Israeli walishindwa kufika kwa sababu hawakumtukana Yesu, kwa maana kumtukana ni kwa sababu walishindwa kutembea kwenye kanuni zake. Lile neno ambalo liliambiwa mwanzo kule ambalo watembee nalo, kwa sababu wana mahali wanaenda, walilihalifu, na waliohalifu lile neno hawakufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia hivi ni vitu ambavyo ni vidogo na hatujui na tumevidharau kwamba ndivyo vinavyoleta matatizo kwenye maisha yetu. Sasa tunarudishwa kwenye ulimwengu wa neno ili neno lijae kwa wingi ndani yako. Nilifahamu, nilijue neno, si kwa kulikram, kwa kuliingiza, kulishika katika akili yangu, kwa maana ya kulijua kwamba Yohana 8:32 anasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Si kwa jinsi hiyo, ni kwa jinsi hiyo. Yohana 8:32, sawa, nimeijua ndio hiyo. Je, nimeijua hilo neno mimi sasa? Nimeijua hilo neno? Na kama nimelijua, limeniweka huru? Kama halijaniweka huru, ina maana hilo neno sijalijua. Yaani hayo ndio majibu. Kwa hiyo unaweza ukakram Biblia yote tokea mwanzo mpaka mwisho. Mwingine anasema kwa mwaka nasoma Biblia mara. Mimi siko hapa kusema tusisome Biblia, ni wajibu wetu. Lakini niko hapa kueleza utendaji wa neno. Neno linavyotenda kazi. Unaweza ukasoma Biblia ukaondoka na maandiko na yakajaa tele ndani yako. Na ukazunguka hapa mpaka hapa, ukienda huku ukienda huku, unasema tu, unasema tu, unasema maandiko. Yote ni neno. Lakini kama hayo maandiko hayawezi kuwa neno kwako, neno ndio huingia kwenye utendaji, maandiko hayaingii kwenye utendaji. Kwa hiyo watu wanabaki na maandiko kwenye akili zao wakiwa wameyakram ili wayatamke, lakini haina maana kwamba wanatenda kazi. Kwa hiyo sasa tunaondolewa mahali tulikuwepo kwenye behewa la nje ili tuweze kuingizwa ndani, neno liweze kuwa na haki, kwa sababu neno limepoteza haki yake ya utendaji kwa kanisa. Na Kristo ndo anataka sasa neno lirejeshewe haki yake, liingie kwenye utendaji. Neno lilipopoteza haki ya utendaji kwa kanisa, kanisa limeingia kwenye mahangaiko, kanisa limeingia kwenye misukosuko, Kwa sababu neno ndio lenye uwezo wa kusababisha misukosuko hiyo ikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu nimesema pale mwanzo kuna sensa. Neno lile linapotambua kwamba naingia kwenye msukosuko, hapo Elena unaenda kuingia kwenye matatizo. Atakuja yule neno, atakuja yule neno, atasema na mimi. Utamsikia kusema kupitia Roho Mtakatifu, atakwambia usiende. Kwa sababu ya upole tu, usiende. Ni neno liko kazini, sio mpaka nikafunge na kuomba. Na sijasema tusifunge na kuomba. Mimi nafundisha habari nyingine. Hichi ni kiwango chengine cha kiroho ambacho kanisa linatakiwa ihame kwenye kiwango ambacho tunacho, tuingie kwenye kiwango chingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linazungumza ambapo halihitaji mimi kuomba ndio nije nikanipe taarifa, ila linahitaji hilo neno likae kwa wingi ndani yangu, mimi niliruhusu. Nikiliruhusu nina access ya kusema. Hata nikienda nikafika mahali ambapo ni pabaya, atasema tu. Sio lazima niende nikasema kwamba sasa hapa nimefika. Sasa unakuta watu wengi tunafika mahali tunajikuta nimefika njia panda. Kwa hiyo hapa ngoja kwanza nikakae niombe. Ngoja kwanza niombe. Ngoja kwanza niombe. Ni kwa sababu sasa sijasema tusiombe, lakini kuna mahali ambapo kanisa tunakuwa tumekwama, na tunakwama kwa sababu neno haliko kwa wingi ndani yetu, halina communion na sisi kiasi ambacho liwe na uhuru wa kufanya, yani mimi nijifunue kwake, linifahamu kwa undani wangu wote, sawasawa na jinsi ambavyo mtu anavyoweza kukaa. Mume na mke wanaweza kukaa ndani ya chumba chao wakiwa uchi wote na hakuna anayemwonea mwenzie haya. Yaani unajikuta kwamba umejiachilia, uone wala hata hauwazi kwamba kuna mtu mwingine hapa, kwa nini niko uchi, lakini ukakuta uweze kukaa hivyo mbele ya mtu mwingine. Sasa hiyo communion tunayozungumza ndio hiyo ambapo yeye anajiachilia kwako na wewe unajiachilia kwako, kwa sababu ananitambua na mimi namtambua. Kwa hiyo huo ndio ulimwengu ambao Kristo anataka tuingie kwa huo ulimwengu sasa. Kwa hiyo mtikisiko huo ni kwa sababu yale yote ambayo yanayozuilia ambayo tushindwe kuingia kwenye ulimwengu ndio yanatikisa. Kwa hiyo nimejaribu kuipanua kidogo hii ya neno ili kuweza kuelewa, maana usitoke hapa na kile kile ambacho umekuwa ukikifanya, utajikuta uweze kuvuka. Hii lazima utoke uingie katika hatua nyingine ili iweze kuruhusu lile neno liweze kufanya kazi. Tukasema tuliangalia hayo ile asubuhi na tukaona pia tuweze kumtoa Yesu, tumtoe Mungu katika Bwana anatumia mamlaka. Tukasema anaingia kwenye mamlaka yake ya uumbaji ndipo aweze kuturejesha mahali hapo. Sasa kwa undani huu ambao na hata sijaingia hapo ndani, nilitaka kuingia kwa sababu itakula sana muda, lakini kwa undani huu ambao nimeweza kuingia sasa hivi ndipo taweza kuelewa sasa ile mamlaka ya uumbaji ambayo tulisema Mungu Bwana Yesu ndio anaitumia sasa ili kulirejesha kanisa kwenye nafasi yake. Ni kwa sababu ya kurejesha mtu, kurejeshewa ule ufahamu ambao utamuhamisha, yani tuseme hivi, inaondolewa ule ufahamu uliobeba mchanganyo na mchanganyiko wa mema na mabaya. Kwa sababu watu tumeokoka, lakini bado tunaishi katika ule msingi wa mema na mabaya, ambapo Mungu alimuumba mtu aishi katika yale mema, ayajue yale mema ndio apate kuyaishi, sio yale mabaya. Kwa hiyo katika kuyajua yale mabaya, dhambi iliingia. Na hiyo sasa, pamoja na kwamba watu wameokoka, dhambi bado yakaa ndani ya watu hawa hawa sisi ambao tunasema tumeokoka, kwa sababu ule upande wa mabaya bado uko hai ndani ya mtu ama ndani yetu. Na kwa jinsi hiyo sasa, ile mamlaka ya uumbaji inaruhusiwa sasa iweze kubomoa ule msingi ambao shetani aliupanda, ambao bado unaishi mpaka leo. Mtu ameokoka, lakini Dhambi kwake kwanza hasikii kama kuna shida na haoni kama kuna taabu katika dhambi. Lakini katika kuyajua mema, yaani nikisema kwamba tunarudi katika mwanzo, ni mahali ambapo mimi nikisikia ama kwanza ukifika kwenye eneo ama ukiona ama ukikutana, unasikia tu kwamba kuna kama jirani fulani inazunguka hapo kwako, kwamba kuna hali fulani chafu imeingia, kuna hali fulani inaanza kuingia kwa sababu ya mahali uliko. Sasa hiyo ni ile mamlaka ya uumbaji inakuwa imetenda kazi ndani ya mtu, na hiyo ndio ile mamlaka ambayo itanifanya mimi sasa dhambi nitaisikia, lakini haitakuwa hapo karibu na mimi. Lakini leo dhambi zinawazinga watu kwa karibu na kwa wepesi, kwa sababu ipo na ule msingi upo. Sasa ile sehemu ya ubaya ndiyo sasa inakuja kukatwa, ili kwa sababu kwa sura ambayo mtu bado amegawanyika, huku kuna ubaya, huku kuna mema, mtu huyu mbinguni kuingia ni nadra, ambaye ndio sisi kanisa sasa. Ndio maana hilo katika darasani wale wanafunzi nimekuwa nikisema siku zote ya kwamba kama kweli injili ya kweli mahubiriwa na kweli nafanya kazi, kwa nini watu hawaingii mbinguni? Majibu yake ni yako hapa, kwa sababu ule mmea ambaye shetani alipanda ndani ya hao bado unaishi ndani ya watu, pamoja na kwamba watu wameokoka, lakini bado iko ndani. Kwa hiyo mtu ameokoka, lakini bado ana struggle kuachana na kitu. Na nikasema siku moja, kama ni siku moja ni siku ngapi, wapi na wapi, kama ni darasani, kanisani, nikasema ya kwamba kanisa kama kanisa halitakiwi kuishi kwa kutumia jitihada zake kushindana na dhambi ili aweze kushinda, ila kusudio la wokovu ni la kumfanya kumhamisha mtu. Ndio anasema kwenye Wakolosai 1:15, ni ya kumhamisha mtu kwenye huo ulimwengu na kumrudisha kwenye ule ulimwengu wa mema, ambapo ukiingia kwenye ulimwengu huu, mimi kila mara nasema, watu wanasema haiwezekani, na wahubiri sisi watumishi wa Mungu tusimama madhabahuni tunahubiri, sisi ni wanadamu, tumepungukiwa na utukufu, tumepungukiwa na hiki, kwa hiyo haiwezekani. Bwana aliye mkamilifu ni Yesu. Asingesema kwenye Efeso sura ya 11 kwamba ameachilia zile huduma tano kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. Watakatifu wanakamilishwa katika nini? Katika kubomolewa ule msingi wa adui shetani wa mabaya yaliyo ndani yao baada ya kuokoka, ili basi waweze kukamilishwa